Waziri wa Mambo ya Nje wa Ujerumani kama mlivyoona, na tumefanya naye mazungumzo kuhusu mambo kadhaa ya nchi yetu, lakini tumegusia hasa shughuli za kufanya kazi kwa pamoja kwenye kuleta maendeleo yetu Tanzania. Na tumezungumzia hasa mambo ya uchumi wa viwanda, na kwa pamoja tumekubaliana kwamba tusaidiane katika kuleta utaalamu au teknolojia katika viwanda vyetu vya Tanzania. Na maeneo tuliyogusia ni maeneo ya kilimo, maeneo ya uchimbaji madini, lakini pia maeneo ya viwanda vya madawa. Kwa hiyo tumezungumza kwamba wao kama wameendelea sana kwenye mambo haya, basi waje tufanye kazi pamoja kwa faida za nchi zote mbili. Lakini pia tumezungumzia kufanya kazi pamoja kwenye mambo ya kihistoria ya Tanzania na Ujerumani, lakini pia niliwasilisha ombi la kutusaidia kujenga uwezo kwenye mambo ya archaeology. Archaeology ni uhifadhi. Kwa hiyo wamekubali kwamba aidha watachukua watu wetu wawasomeshe, lakini pia wataleta wataalamu wasaidiane na watu wetu ili kuvumbua mambo zaidi ambayo yapo au kuyatafuta mambo zaidi ambayo ya kihistoria yapo Tanzania yamejificha. Wahifadhi wetu wamejaribu sana kuyatafuta, lakini bado hawajafikia, na hasa tunapoelekea kwenye utalii unaolenga kuonesha mambo yetu ya Tanzania, historia yetu na hifadhi zetu. Lakini pia tumewashukuru sana kwamba wamekuwa wakitusaidia katika mambo ya afya, hasa afya ya mama na mtoto, mambo ya uendelezaji wa shughuli za utalii, lakini hasa wanyamapori katika mbuga zetu za wanyamapori kama Selous, Serengeti. Lakini pia tumewashukuru kwamba na tumewaomba tusaidiane katika mambo ya kuzalisha umeme zaidi wa Tanzania. Kama wana wataalamu basi umeme zaidi Tanzania unahitajika, waje tufanye nao kazi katika maeneo hayo. Lakini pia tumewataka walete wawekezaji zaidi Tanzania, na kwamba Tanzania ina mambo mengi kwa wao kuweza kuwekeza, na tumekubaliana hilo. Kwa hiyo kwa ufupi hayo ndiyo tuliyoyazungumza na mgeni wetu huyu Waziri wa Mambo ya Nje wa Ujerumani.